Pale mjini wengi sana wanafanya show za bure bure hizi.
Ndio.
Sasa sisi tunataka kibunda kikae mezani,
Ah. Mm.
Chambi chambi ingie.
alafu tufanye show. Ina maana ukilipa hela mimi
Okay.
Mm.
nitafanya show kama ni biashara, nitafanya show nzuri, nitajipanga kama msanii, nivae nipendeze.
Mm. Yeah.
Sasa wewe huwezi kuwa na ustaa kama msanii wenyewe umekuja pale umekula sendo.
Eh, bana.
Kwa hiyo ni vitu vidogo tu ambavyo wakivigundua wanapita.
Mm.
Mm.
Ah.
Mziki unakuwa kila siku kusini.
Ndio.
Na wewe miongoni mwa wana ambao wanaopeleka kusini mbele zaidi, au vibana?
Yeah.
Nini kikiongezwa, nini kikipunguzwa, of course hii game inaweza kupenetrate.
Unajua mziki kuna watu wataongea maneno mengi, bwana fanya hiki, fanya hiki, mziki utasogea, lakini mziki bwana unataka hela.
Usipepese macho.
Hiyo ndo point kubwa. Mziki bwana unataka hela. Uimbe sana kama utumie hela, tutaishia humu, tutakutana kwenye mabaa, utatupigia mwisho. Yaani kama utii hela ili mziki uende kusini, mziki unataka hela.
Mm. Yeah. Sio kutana kwenye mabaa tu.
Hapana, wasanii wawekeze. Wale ambao wanasema wanawasimamia wasanii wawe kweli ni wanawasimamia, sio kula tu trend.
Mm.
Sawa, unatia mzigo, watu wanapambania.
Yeah.
Tuna vipaji vingi sana. Yaani ukizungumzia kuimba kusini watu wanaimba, DJs watu wanabutua.
Sure.
Yaani kila sehemu tuna watu yani wanafanya vizuri. Lakini kitu kikubwa kwanza ni kupambana kwa dhati kwamba bwana game inalipa, kwa hiyo mimi nipambanie nitapenya.
Mm.
Tusilizike na sehemu ambazo tumepashika, tumekuwa na utawala. Kwa sababu unaangalia hapa nimepashika sawa, Mtwara nimepashika sawa, nafaidika nini na Mtwara?
Mm.
Kwa hiyo kama unafaidika, ongeza juhudi ufaidike zaidi. Kama ufaidiki, ongeza pia juhudi ili ufaidike. Lakini pia tujifunze kutumia hela kwenye kazi ambazo tunafanya.
Yeah.
Mfano mimi kuna wasanii sifanyi nao kazi kama producer. Wao ukiwauliza watakupa pointi zao kwamba jamaa anavimba, anajisikia, sijui studio yake, sijui ndio unajua zile.
Mm. Mm.
Lakini sio kuvimba wala kujisikia. Mimi ninachokitaka unilipe, tufanye kazi.
No ushikaji no nini.
Ushikaji uwepo kama ushikaji, tukiwa kwenye kazi iwe ni kazi.
Okay.
Sawa.
Eh, ba.
Kuna mtu mwingine atakuja studio, bwana nataka kufanya ngoma, nikampa bei, bwana bei ni hii. Kitoa hii tunafanya kazi. Mkishindwana mtaani haendi kusema kwamba jamaa tumeshindwana.
Mm.
Mm.
Anasema jamaa anakaza.
Anakaza, anajikuta star.
Of course sasa kama wewe unanikubali mimi nafanya kitu kizuri, kwa tia hela nikufanyie ngoma. Na wewe ukiwa na ngoma yako ukijua kabisa hii ngoma nimetumia hela, utakuwa na hasira ya kupambania.
Yeah.
Kupambania kwako ndo mafanikio.
Okay.
Yeah.
Kuna wana wanaitega ngoma hapa mjengoni. Tunazisikilizaga before. Ukisikiliza ngoma fulani hivi yani unaona kabisa ni mabati yani unajua unamuuliza hivi producer amenipa shilingi ngapi? Ah, mwanangu 45 50.
50.
Sasa waga tunawarudisha yani kwamba sasa sikiliza. Ukitaka kuachia ngoma hebu ni cheki, yani jichange kama mikono miwili fulani hivi au vibana.
Aha, ndio.
Sasa ukishanicheki na mcheki producer ambaye mimi nahisi kabisa ananyosha then nakuelekeza.
Ananyosha.
Ah bro, fresh. Inakuwa hivyo yani au vipi?
Ndio.
Wana waache kwamba ile slope kwamba na bukuteni sijui.
Na hiyo haikuzi, hiyo inadidimiza kwa sababu sisi tunafanya kazi kama producer, tuna majukumu binafsi.
Mm. Sure.
Mwisho wa siku hizo posho zako unazonipa kwenye kazi haziwezi kunifanya mimi nikafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nitaonekana mzembe kuanzia mimi, familia yangu mpaka hata vizazi ambavyo mimi nitakuwa nimevitengeneza.
Yeah.
Baba ulikuwa producer vipi mzee?
Mm.
Hata mambo ya ada unashindwa yani kuzingatia.
Kipengele.
Kipindi hicho tunaona umeweka madread nini ma Instagram huko miwani kubwa mzee vipi?
Mbona chambi chambi hamna?
Sasa lazima tupambanie muda huu. Baadaye sisi mimi enzi zangu shika kwanza mia hiyo hapo.
Mm.
Unajua?
Eh.
Mziki unatema. Siwezi sema mapenzi ndo basi, maana takisema nahisi nitaidhulumu nafsi. Siwezi hema kwako nakosa nafasi, na najua nakupenda ila ndo hivyo tu basi. Si umeamua kudanga basi sawa, na kama unafanya kumbuka kinga sio vibaya.
Hey.
Unarudi nyumbani usiku umelewa, nasema ulikuwa kwenye bibe, Nakusamehe nimwelewa, si unajuaga kwako msiongee. Unathamini pesa kuliko mapenzi, haujali unapendwa wala upendi, kila siku kwako wikendi. Awe mama aya, awe awe, niache, nimechoka kunyanyaswa penzi lako aye, tena usizani uko peke yako aye, hey.
Yeah. Zi.
Basi sisikiki ila shida zako, naweza ishi bila wewe.
Eh bana.
Ukitaka mwanamke mzuri lazima utumie hela.
Na ndio maana tunaandaa mashow nini ili tupate hela, si ndio hivyo?
Of course tuendeshe maisha tuishi vizuri.
Hamna namna.
Kwa hiyo hizi situation zinakukuta sio tu kwamba labda mpango wa hela, lakini pia wanawake si wapondei sawa, ila tunaishi kwenye uhalisia kwamba sio watu ambao wanaridhika.
Sure.
Wanakuambia kwamba mwanamke unaweza kumnunulia gari la milioni 100 afu akamtunuku mtu ambaye ameishiwa mafuta sehemu, akamtia 20,000 tu katia mafuta, basi wewe ulionunua gari una ustaa pale.
Bwana bwana bwana. Eh bana.
Kwa hiyo kuridhika yani, of course, kwa hiyo unaweza ukajitoa kwa kila kitu, lakini bado wewe unamzingatia kwa kila kitu, mtu ambaye amzingatii kaishi naye.
Hawariziki yani. Eh bana. Akaishi naye afu fresh tu.
Kwa hiyo ukizungumzia sana kwamba wanawake wanapenda hela, hapana.
Hawariziki.
Wanawake hawaliziki. Ukiwa na hela bado wasiokuwa na hela nao wataishi.
Okay. Una jambo eh?
Yeah, of course na jambo tarehe 25 na tarehe 30.
Tarehe ngapi hiyo?
Tunduru tarehe 25 tunabutua pale La Placido pale. Hiyo inaitwa Tunduru Festival, lakini show ya Prince Music, sawa. Lakini pamoja na uongozi wangu ndo ameandaa hiyo show. Imeitwa Tunduru Festival kwa sababu kwanza tunaenda kufanyia Tunduru, lakini tumeamua kutengeneza utofauti wa show za Tunduru na show ambayo sisi tunaipeleka. Sawa, tumewakusanya wasanii, tumezungumza nao, tunaendeleza umoja wa kufanya kitu cha tofauti.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Tunduru ni tarehe 25 mwezi wa 9, itakuwa Jumapili nafikiri. Aha, kwa hiyo kiingilio kawaida tu 2000, imewekwa 2000 tu. Ili mtu yoyote yani ile hawezi ku afford.
Aweze ku afford yani.
Lakini pia tuna jambo tarehe 30 Masasi, kawaida 3000, VIP 15,000. Video yangu naachia tarehe 30 hiyo, sawa. Lakini Tunduru tutafanya review, tutaionyesha pale Tunduru japokuwa tutaiachia. Lakini tarehe 30 tunaachia chupa moja mazima yani.
Inaachiwa.